Mwanamke na Uongozi. Karibu kwenye kipindi cha Mwanamke na Uongozi kupitia Lumen TV. Mwanamke, una haki ya kuwa kiongozi, una haki ya kupaza sauti kwenye jamii inayokuzunguka. Karibu kwenye Mwanamke na Uongozi.
Wanawake tunaweza, eh. Tunaweza. Tuaminiwe tunaweza, eh. Tunaweza. Ongoza tunaweza, eh. Tunaweza. Kulea tunaweza, eh. Tunaweza. Wanawake tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake tunaweza. Tunaweza sana. Mwanamke jasiri tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake jeshi kubwa tunaweza.
Mtazamaji wa Lumen TV, karibu katika kipindi cha Nafasi ya Mwanamke, na kipindi ambacho kipo hapa hapa Lumen TV. Jina langu ni Vanliko Kanyamhala, lakini leo nimeweza kutembelea mbunge wa Babati Mjini. Ataweza kujitambulisha jina lake, alafu tutarudi sehemu ambayo inatakiwa. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Mimi naitwa majina yangu, maana nikisema naitwa natakiwa niende kule na kuitwa.
Ndio. Sawa.
Kiswahili sahihi ni kwamba majina yangu ni Gekul Paulina, ni mbunge wa jimbo la Babati Mjini hapa makao makuu ya mkoa, lakini pia ni naibu waziri wa Katiba na Sheria.
Ndio. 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 Ndio.
Yes.
Sawa, kuna vitu vichache ambavyo mtazamaji anatamani kujua. Kuna maswali baadhi ambayo naweza nikakuuliza. Ukiwa kama mwanamke kiongozi, huwa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba. Kwa upande wako, maana tunasikia kwamba akina mama changamoto zinawakumba, kwa upande wako imekuwaje?
Kwanza nimshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kuendelea kuwaamini wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi, na nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kimeendelea kuamini katika uwezo wa wanawake bila kuangalia jinsia zao.
Ndio. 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 Ndio.
Niwashukuru sana, maanake bila hao mimi nisingeweza kufika hapa nilikofika.
Ndio.
Lakini pia niwashukuru wananchi wa jimbo la Babati Mjini ambao ni wapiga kura wangu, wamenichagua siku zote, wameniamini kama mbunge, lakini kama msemaji wao, kama mwakilishi wao, niwashukuru sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui niseme jamii zetu bado hawajatambua kama mwanamke anaweza akawa akafanya kazi yote ile ambayo kama mwanaume anafanya.
Ndio.
Na wabunge wanawake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wanaotokana na majimbo ni wachache kati ya majimbo 214 au 264 ya Tanzania, na hatuzidi wabunge takriban 30 kwa bara, nadhani kama 20.
Ndio. Ndio. Na mwezi mkapita hapo. Ndio. Na
Yes, kwa hiyo ukiangalia kati ya majimbo 200 na kitu, alafu ratio hii ya 20 30, ningekupatia exactly figure lakini tutacheki baadaye.
ndio.
Hatuzidi figures hizo.
Ndio.
Hii inaonyesha kwamba jamii bado haijatambua nafasi ya mwanamke kwamba anaweza akawakilisha bungeni, lakini pia anaweza kuwa msemaji wao. Mimi kwa upande wangu ni tofauti. Wananchi wameniamini na haya majimbo mengine ambayo yanaongozwa na wanawake, wananchi wametuamini na tunawakilisha vyema, na nadhani tunafanya kazi usiku na mchana kuwasemea.
Mm. Mm. Mm.
Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ndio hiyo ya jamii kutokuamini katika mwanamke.
Ndio.
Wanaume wengi bado wana mfumo dume na kuona kwamba hili ni la mwanaume na sio la mwanamke.
Ndio.
Lakini changamoto hizo basi sisi tunapaswa ambao tumetangulia tuonyeshe kwamba si changamoto, bali ni uelewa tu wa watu na kuweza kuamini kupitia matendo yetu, kupitia kazi tunazozifanya, kupitia uwajibikaji katika majimbo.
Ndio.
Kwa hiyo kama mbunge mwanamke nimekuwa nikikutana na hayo. Wakati mwingine unadhalilishwa tu bila sababu, wakati mwingine watu wanaleta mambo binafsi, maisha binafsi katika kazi.
Ndio. Ndio.
Ukiwa mbunge sio kwamba wewe sio binadamu, sio kwamba hupitii changamoto za wanawake wengine wanazozipitia.
Mm.
Sio kwamba katika familia huna migogoro, sio kwamba hamtofautiani na wenza wenu, lakini watakuhukumu kwa sababu ni mwanamke tu, Hawatahesabu yale ya mwanaume. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona.
Ndio.
Watakujadili zaidi maisha binafsi kuliko kazi unazozifanya. Kwangu mimi nimekuwa very open to them, kwa wananchi wangu, ninaishi nao, ninashinda nao. Wakati mwingine wao wanazipuuza tu na kusema no, she is human being.
Ndio.
Na kama ni binadamu basi pia na yeye atapitia changamoto.
Sawa.
Lakini all in all, mkataba wetu ni upi na yeye? Mkataba wetu ni wa mambo matatu.
Ndio.
Akatusemea bungeni kama mwakilishi wetu, je, anatusemea?
Haya.
Akatunge sheria kama mbunge, kazi za kibunge.
Ndio.
Je, anashiriki katika sheria, kutunga hizo sheria na kutoa maoni ya wananchi kwamba sheria hii inatumiza, sheria hii si nzuri, hivi vile na hivyo. Lakini kazi nyingine ya kuisimamia serikali na kuishauri serikali kama mbunge.
Ndio.
Sasa unapokuwa naibu waziri ni tofauti, unafanya yote kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni hizo, watu kutoku yani kuwachukulia wanawake poa kana kwamba wawezi wakafanya, lakini kumbe tunafanya na tuna zaidi ya kufanya, na huenda majimbo ya wanawake ni mazuri kwa maendeleo kuliko ya wanaume.
Ndio.
Sorry to say that, ninyi mtafanya research. Wanawake wako committed, wanawake wanapokuwa wamepewa jambo, ndio ya mwanamke ni ndio, hapana ya mwanamke ni hapana.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, kupitia wanawake wale wachache ambao tumeweza kutangulia katika majimbo, wanaweza kuona ni kwa kiasi gani tunafanya kazi kwa bidii. Tuna muda wa kuhudumia familia na kuhakikisha watoto wanapata malezi, wanakwenda shule, lakini tuna take care of everything kwenye families. Wakati huo tuna take care everything kwenye jimbo na wananchi, na wakati huo kama ni tuko kwenye serikali tunafanya kazi za serikali. Kwa kuwa mwanamke ana uwezo akafanya mambo 10 kwa wakati mmoja na tofauti na mwanaume.
Ndio.
Mimi naweza nikawa hapa naongea alafu wewe unanisikiliza. Wewe una uwezo kunisikiliza tu mwanaume, kwa ambavyo nimejifunza. Mimi naweza nikasikia sauti ya pembeni inasema nini na nisiwe disturbed katika mazungumzo yetu, lakini kaelewa kwamba kuna kitu kinaendelea ambacho hakiko sawa, na bado nikafanya reasoning na bado nikajua kwamba nini cha kufanya wakati huo nina session na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanawake ni viumbe vyenye capacity kubwa sana, wenye uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Japo jamii inakuwa labda inachelewa kuwaelewa, lakini kupitia Mheshimiwa Rais pia wameona.
Ndio.
Mama yetu Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Ameongoza nchi, ameipokea nchi katika hatua ya majonzi, lakini hata ile miradi mikubwa ambayo Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ameanzisha naye akiwa makamu wa rais, mama ameendelea nayo, na zaidi ya hapo kafanya ya kwake humo humo, akiendelea kumaliza yale wakati huo yale ya maono yake kama rais, mfano kutatua huduma za kero za huduma za afya, shule, kuwasomesha watoto elimu iwe bure mpaka form 6, awasomeshe watoto wetu vyuo vikuu, mikopo awape, lakini pia awape mikopo pia wale watoto wa vyuo vya kati.
Ndio. Ndio.
Mama kafanya extra ya yale ambayo yameachiwa.
Ndio. Yeah.
Hii ni kipimo tosha kwa Watanzania kuona kwamba kumbe mwanamke akiaminiwa, mwanamke akipewa nafasi, ana uwezo wa kufanya kazi hiyo ambayo ameaminiwa, hata kama kuna changamoto zinamkabili, lakini bado ataendelea kufanya kazi.
Kuna swali niliweza kukuuliza hapo awali, nilisema kwamba mwanamke hawezi kufanya kitu bila kuwezeshwa. Ukaniambia haitowezekana, na sasa hivi nimeona kuna kitu umezungumza kwamba akipewa nafasi ni anaweza kufanya kitu, si anaweza kufanya kitu pasipo kupewa nafasi, ni yeye mwenyewe kujituma.
Sahihi. Sahihi.
Ndio.
Nafasi kwa maana ya kwamba jamii ikawachukulia watu wote sawa, kwamba huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, twende tuwapime kwa hoja zao. Kwa hiyo kujituma kuko pale pale, kwa sababu usipojituma basi kwenye hii dunia na haya maisha hakuna jambo ambalo linaweza likaenda. Kwa hiyo jamii tu isione kwamba suala la uongozi labda urais ni wa wanaume, ubunge ni wa wanaume, wa majimbo, wanawake ni viti maalum tu. Hapana, tuna uwezo wa kufanya chochote. Tangu hapo ni hobi ya huyo mtu, kwa sababu pia siasa ni hobi, sio?
Ndio.
Uongozi ni hobi.
Ndio.
Mwingine anatamani tu kuwa engineer, mwingine anatamani tu kuwa daktari. Kwa hiyo mwanamke kujituma yeye mwenyewe tu na kuwa na determination zake kwamba mimi nina wito fulani akauendea, mwanamke anaweza hata bila kuwezeshwa.
Sawa, labda nikustopisha hapo.
Yeah.
Kuna mtu mwingine kama kufanya au kama uongozi anaokuwa nao kwamba toka utotoni ni kitu ambacho alichokuwa anakiwaza sana au anakiota sana. Mimi nikimaliza shule au nikiwa nasoma, nikimaliza shule nataka niwe mtu fulani. Wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Kwangu ni sahihi kabisa.
Ndio.
Nilitamani kuwa mbunge wa jimbo kuwakilisha wananchi nikiwa darasa la kwanza.
Ndio. Darasa la kwanza.
Yes, babangu alikuwa kiongozi, alikuwa mwenyekiti wa kijiji na nilikuwa ninasikiliza taarifa ya habari.
Ndio.
Wazazi walinilea, ikifika saa 2 lazima wote mnyamaze kimya nyumbani, msikilize taarifa habari Radio Tanzania kipindi hicho mpaka atakaposema mazungumzo baada ya habari.
Ndio.
Sasa ndo mnaruhusiwa kufanya movements.
Kuongea, ndio.
Kwa hiyo nilifahamu uongozi nikiwa mdogo, nikavutiwa kuwa kiongozi nikiwa mdogo, na nilisafiria ndoto hiyo hiyo, na nikawaambia wazazi wangu, whether mnataka niwe mwalimu, niwe daktari, niwe mwanasheria, maana wazazi wangu walitamani niwe mwanasheria sana tu.
Ndio. Ndio.
Nikawaambia I can perform, naweza nikafanya hicho mnachotaka, lakini mimi nahitaji niingie kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwe mbunge wa kuchaguliwa na wananchi, niwawakilishe wananchi, sio viti maalum, nahitaji kuchaguliwa.
Ndio. Ndio.
Alafu ni mimi nikawe kisemeo chao. Kwa hiyo ulichosema ni sahihi. Tangu nikiwa mdogo hivi napata akili, nilitamani na nikaipigania ndoto yangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kweli imetimia.
Ndoto yako imetimia.
Wana Babati na washukuru, bila wao nisingekuwa. Wamenielewa, wamenichagua nikiwa bado mdogo, nimemaliza tu chuo kikuu, baada ya miaka 4 nikaingia kwenye siasa. Kwa hiyo hata ile miaka 4 nilikuwa natafuta tu pozi la kuingia na ingiaje, na niligombea jimbo, nikawa wa pili, hazikutosha.
Ndio.
Nashukuru chama kikanipa viti maalum.
Kukata tamaa, ndio.
Baada ya kunipatia viti maalum, bado niliona kwamba nina safari na bado na safari ya kwenda. Kwa 2015 uchaguzi unafika, Babati ilikuwa tayari kusema Poli ni mbunge wetu wa jimbo, wala sio viti maalum. Kwa hiyo hata viti maalum nilivyovipitia ilikuwa ni kama vile tu walinisukuma kama chura kumkanyaga teke basi afike mbele.
Ndio. Namuongezea hatua.
Lakini ndoto yangu ilikuwa ni kwa nini nisiwe mbunge wa jimbo? Kwa nini mwanaume? Why not me? Sina nini? Nawashukuru wananchi walinielewa na nadhani they are fine with me na wanafurahia huduma ambayo muda wote nikimaliza bunge na kuwa jimboni. Mimi nikimaliza bunge na kuwa jimboni.
Jimboni.
Kwa sasa kwa kuwa naibu waziri, ukiona siko jimboni ujue na majukumu ya kiserikali. Short of that niko jimboni. Yes.
Na sawa. Kuna watoto wanakuwa na ndoto zao ili ziweze kutimia, lakini kuna watu wanakuja kuzifuta zile ndoto zao. Utakuta kuna mtoto, tuseme binti ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa kwamba naye anataka awe kiongozi, kwa sababu ukiangalia kuna watoto wengi tu wa kike ukimuuliza kwamba unataka kama nani, ni kama Mama Samia, alafu anavyokuwa baadaye anakuja ile ndoto yake inakuja kuiyeyusha na watu ambao si waungwana. Ili jambo kama nyinyi mkiwa serikali.
Hili jambo ni kubwa, lipo hasa kwa wazazi.
Ndio, ndio.
Na tunawaelimisha wazazi wajitahidi kuachia watoto wao watafute maisha yao kwa guidance zao na kuwashauri. Lakini pia watoto wasipuuze experience ya wazazi.
Ndio.
Mfano sasa, Mheshimiwa Rais anajenga shule za watoto wa kike wenye vipaji maalum kwa kila mkoa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anataka technical people kwenye viwanda, kwenye biashara. Mtoto anang'ang'ania anasema mimi lazima nikasome masomo ya arts. Lakini kuna huu msukumo wa Mheshimiwa Rais kwamba lazima nchi yetu tuzalishe, tuuze nje ya nchi tupate dola na kadhalika. Lakini yule mtoto angeweza kufanya hiki akafanya kile, basi nchi ikamfaidi, lakini pia na yeye pia akafaidi. Kwa hiyo wazazi wakati mwingine tuna balance. Nadhani kwa mtazamo wangu tu balance. Tu balance.
Balance. Ndio.
Watoto wawe na options. Kama mimi ambavyo walinipa options wazazi wangu.
Ndio.
Wakaniambia tunatamani uwe daktari, uwe mwanasheria, na mimi nikamwambia na mimi na option, nahitaji kuwa mwanasiasa, nahitaji kuwa mbunge. Lakini waka go through, hawakukata tamaa, wakaendelea kunipush na kunisupport. Na mwisho wa siku nilipofika chuo kikuu nilikuwa na qualifications za kwenda sheria, division yangu 1 nzuri tu, lakini nikawa na qualification ya kwenda kusoma political science.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watoto wakubali kushauriwa, wazazi wakubali pia kupokea maoni ya watoto. Mwisho wa siku tutafute mtoto yule yuko comfortable kwenye jambo gani, anaweza akafanya lipi zuri zaidi kuliko tukampush tu tukampush.
Ndio.
Of course we are doing that. Huenda na mimi pia nafanya hivyo, natamani mwanangu afanye hiki afanye kile kwa sababu ya uelewa wangu ndicho ambacho hakitaki.
Lakini sio yeye anachokitaka, ndio.
Lakini wakati mwingine I used to listen, ninawasikiliza tu, nawaambia haya, mnatakaje? Unafahamu hicho unachokipigania? Ehe, unataka kuwa nani? Haya, ukiwa hivyo ili iweje? Kwa hiyo nakuwa na discussion, nakuwa na mazungumzo nao ya wazi, ili pia niwape nafasi. Afu kwa uzoefu nilionao niwaambie, unajua hicho unachokitaka kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, experience hivi, hebu kakifanyie kazi. Afu kesho changamoto zake ni hizi na hizi na hizi, kama unazikabili basi njoo tuizungumze, kuliko kumwacha alafu baadaye akajutia.
Ndio.
Unaweza ukamwacha baadaye akajutia kwamba lakini mama, si ungeniambia? Mimi nilikitamani tu kwa sababu ya kuona kitu fulani.
Mm.
Kumbe ungenipa broad picture ya kwamba okay, mwisho wa hili jambo ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi wenzangu, wakati mwingine tuwape nafasi tuwasikilize, lakini kama una exposure katika jambo hilo, mpe broad picture.
Mm. Mm.
Bahati nzuri watoto wetu wa leo wamekuwa connected kwenye mitandao, wanafahamu kuliko sisi.
Mm.
Kwa hiyo tuwasikilize, alafu tupime kama kinawasaidia au kiwasaidii kwa ukubwa gani, tuwashauri, alafu tuwaache wachague.
Ndio sana. Mm. Mm. Sawa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho napendaga huwa nasikia sana, kuna mtu anasema kwamba baadhi ya watu wengi wanasema kwamba mwanamke ni 50 kwa 50. Hii unaizungumziaje ukiwa kama kiongozi?
Katika muktadha wa uwakilishi labda.
Mm.
Katika muktadha huo kwenye maeneo ya maamuzi, naweza nikasema tukiwa na haki sawa inapendeza.
50 kwa 50.
Yes. Kwa sasa tunafanya maamuzi, sio?
Ndio.
Wanaume kuna mambo wanahitaji kufanyiwa.
Mm.
Wanawake kuna mambo wanahitaji kufanyiwa.
Mm.
Lakini hii haki sawa haimaanishi kwamba yale majukumu ya kimaumbile yakawa sawa.
Mm. Mm.
Mimi ni mwanamke, nina majukumu ya kiwanawake, sio?
Ndio. Ndio.
Siwezi nikakwambia we mume wangu nibebee mimba sasa. Si haki sawa?
Itakuwa ngumu. Itakuwa hapana.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kuna vitu ifikie hatua kwamba tukubali tuna maumbile yetu, tuna culture zetu, lakini haki sawa iwe ni katika maamuzi mbalimbali na kuwashirikisha wanawake.
Mm. Mm.
Sio kuna jambo linafanyika hakuna mtazamo wa kiwanawake pale au wa wanaume pale, sio?
Ndio. Mm. Ndio.
Yaani tuwe transparent enough, tujadili as if wewe na Paul ni watu ambao mko kwenye level sawa, then tufikie maamuzi kwa hoja, na usinidharau tu kwa sababu ni mwanamke.
Mm. Ah.
Ndio mimi ninavyochukulia maana ya haki sawa.
Ndio.
Lakini kwenye wajibu, basi wajibu huo una mila, tamaduni zake.
Ah.
Tamaduni za Kitanzania tofauti na tamaduni za Kizungu, sio?
Mm.
Lakini sio tamaduni zote ni nzuri, zingine ambayo ndo tunaziacha, sio?
Ndio.
Lakini basi ule utu, upendo, ushirikishwaji, ushirikiano katika kila jambo, jamii ambayo ina usawa, ndio usawa na uelewa katika jambo hilo.
Mm. Ndio.
Lakini kwenye majukumu tusaidiane, japo kuna ambayo ninyi wanaume hamwezi kuyafanya. Kuna ambayo si wanawake labda hatuwezi labda kunyanyua zege hapo, japo tunajitahidi, nguvu yako inaweza ikawa tofauti, unaelewa eh?
Ndio sana. Hawezi kufanya, ndio. Wapo. Ya, tofauti, ndio. Ndio.
Wewe unaweza ukabeba ile tenki la maji limejaa, mimi likanidondosha, sio?
Mm. Ndio.
Usiseme haki sawa wakati afya yangu dhaifu, sio?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukishirikishana tukawa wazi, na kwa nini wewe unisaidie hiki na mimi unisaidie hiki, ni sawa.
Mm.
Nini kina baba tu mmekariri tukisema haki sawa, maana yake tunawaambia mje mtupikie, mtufulie.
Mm.
Kumpikia mke wako na kumfulia ni upendo.
Ni upendo tu.
Si amechoka, ulitaka nani amsaidie?
Ndio. Lakini kuna wakati ndio.
Na yeye anakusaidia. Hiyo ni makubaliano.
Inaweza kuwa makubaliano, lakini kuna mwanamke mwingine anaweza akachukua kwamba baba, mimi kila siku atakwambia mimi nimechoka, nimechoka, nataka hicho kitu fanye.
Yes. Huyo hajafundwa sasa.
Mm.
Ndio tunasema turudi kwenye malezi ya watoto, tuwasaidie.
Mm. Sawa.
Haiwezekani kila siku tu amechoka. Huyo mvivu. Huyo sasa tumtreat yeye kama yeye.
Na
Lakini eti mimi niko hapo, unajua we need to rush, tunataka kwenda kanisani. Kilichonichelewesha labda nilikuwa naumwa, afu umekaa tu hapo, mama fulani nilete kitu fulani.
ndio. Mm.
Ore hivyo, hivyo, socks ziko wapi, kaptula iko wapi?
Mm.
Wakati siku zote nakufanyia.
Mm. Ndio.
Yaani wewe mwenyewe ufeel kwamba huyu ni mwenzangu, sometimes anachoka, mimi nitamsaidia, tutajenga jamii yenye amani na upendo.
Mm.
Sio mmoja akawe mtumwa.
Sawa.
Yes.
Tunaona baadhi ya familia nyingine kuna watoto ambao wanakuwa walemavu afu ni wa kike, wanakuwa na vipaji vyao. Kuna mtu anaweza kaa anamficha ndani. Ukiwa kama kiongozi, ukiangalia kwa upande hususan kwa watoto wa kike hawa, mnawasaidiaje hawa watoto wa kike? Utakuta kuna mtu muda mwingine kuna mtu anaweza akamchukua yule mtoto, anaweza akafanya kitu ambacho ni tofauti, afu tofauti na watu ambao wenye akili timamu.
Kwa kweli nitoe rai tu kwa jamii, wasiwafiche watoto walemavu, wawe wa kike na wa kiume.
Ndio. Mm.
Wana vipaji vingi sana. Tena huenda wana akili kuliko hata sisi watu wazima ambao tuna viungo vyote.
Ni kweli.
Yes, naombeni wawape nafasi, wawa expose, wapeleke kwenye shule maalum.
Ndio.
Kuwaficha ni kuwakosea, they are human beings.
Yeah.
Yao ni binadamu tu, ulemavu ungempata yote, how if na wao kafanyiwa hivyo. So wasiwanyanyapae kwa sababu ulemavu Yeyote ni mlemavu mtarajiwa, sio?
Mm. Ndio.
Chochote inaweza katokea saa yote hapo, kwa donokewa na kitu hapo hivyo.
Huwezi kujua, ndio.
So nitoe rai, jamii siwafiche, iwalete, iwasupport.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni msaada gani ambao umeweza kutoa mkubwa kwa wanawake wa hapa wa eneo hili la Babati? Kwa sababu ukiangalia kuna mtu anaweza kujivunia, mimi najivunia kuwa na mheshimiwa mbunge wetu Pauline, kwamba kuna kitu ambacho yani mtu mwanamke anajivunia. Maana kuna mtu mwingine anaweza kujivunia kwa ajili ya hichi, mpaka kuna mtoto anasema mimi nataka niwe kama wewe.
Najivunia mengi kutoka moyoni mwangu.
Ya, ni wanawake wa hapa. Ya.
Mwanzoni wakati nakabidhiwa hili jimbo, huduma za kijamii zilikuwa ziko chini sana.
Ndio. Mm.
Miundombinu, vituo vya afya.
Ndio.
Namshukuru Mheshimiwa Rais amenisupport sana jimbo langu.
Ndio.
Namshukuru sana.
Ya.
Kanijengea vituo vya afya kwa shule za msingi, sekondari, lakini pia miundombinu, barabara zimechongwa.
Ndio.
Na thubutu kusema nimeweza. Mji wangu huu barabara zilikuwa mapario ya ng'ombe.
Mm.
Na thubutu kusema nimefuatilia kama mbunge wa jimbo.
Mm. Ndio.
Mji huu ulikuwa hauna maji kabisa, wamama walikuwa wanateseka.
Ndio.
Na hata sasa na mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais amenipa pesa wa bilioni zaidi ya 12 kuondoa mfumo mzima wa maji ya chumvi.
Ndio. Mm.
Tunachukua maji matamu yasiyokuwa na chumvi kwenye kata nyingine ya jimbo jingine, tunaleta kuondoa mfumo mzima.
Mm. Mm.
They are happy. Wanawake wa Babati wana furaha na mbunge wao kwa sababu kero zao wanazitatua, wakinieleza matatizo yao nayafuatilia.
Ndio. Mm. Mm.
Wachache wanaweza wakawa na beza, lakini mimi nawaambia wajaribu waone tu tofauti kati ya jimbo la mwanamke na jimbo la mwanaume, wao wanafahamu.
Mm. Si lazima watu wakukubali. Ndio. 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 Ndio.
Labda kama ni wahamiaji ndio hawafahamu tulikotoka.
Mm, kama ni wahamiaji.
Kwa wale wanababati tulikotoka 2010 mpaka leo, wakati niko kwenye siasa hizi, jimbo lao ni tofauti kabisa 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 kwa sekta zote.
Ndio. Kuna tofauti. Ndio. Kwa yule mwenye macho ya mbali na ya nyuma anajua kwamba nyuma kulikuwa hivi.
Yaani kwanza wakinyanyasika, iwe ni polisi niko nao, mtu ameonewa mmoja mmoja niko naye, mpaka serikali tumeelewana hapa kwamba kuna mtetezi yupo.
Ndio. Mm.
Tukimvuruga mwananchi, kuna mwanamama anatia breki hapa, inabidi tuelezane.
Yana.
Kwa hiyo they feel happy, wamelala manyumbani. Na nafanya ziara unavyoniona mtaa kwa mtaa, natatua kero moja moja.
Ndio. Mm.
Kero ambayo ilitakiwa tatuliwe na mwenyekiti wa mtaa au diwani hajafanya, mimi nakwenda kufanya.
Mm.
So wanababati wanafahamu, they feel difference ya kwamba wenzangu sio kwamba wakufanya walifanya, lakini nadhani kwa kuwa niko close sana kwao.
Ndio. Walifanya. Ndio.
Mtu kuna kwenye mikutano juzi ninafika, mwanamama ananitafuta mtaa mwingine, niko kwenye kata nyingine, kisa tu ardhi yake viwanja vimepandiana kwenye upimaji shirikishi, beacon zimehama, amezunguka almost maeneo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Nilisema mbunge yuko mtaa fulani, akanifuata mtaa hapa juu.
Ndio.
Asubuhi nilienda kusolve hilo jambo.
Mm.
Wao wanajua kwamba mbunge wao ni mfuatiliaji. Ukiniletea jambo nitakwambia this is black and white.
Mm.
Kwa hiyo I hope they are happy. Na nadhani they feel difference kwamba alivyokuwa Paulina, vile Paulina yupo na vile hayupo, wao watapima. Lakini I'm happy kwamba vitu vingi nimewafanyia kupitia Mheshimiwa Rais na chama changu.
Ndio.
Yeah.
Hilo ni jambo ambalo wanababati waweze kujivunia.
Yeah.
Lakini kuna mwanafunzi ambaye anakutazama, anataka ajue kwamba na mimi nataka niwe kama wewe. Yaani zile changamoto ambazo huenda wewe hujakutana nazo ila yeye ndo anakutana nazo. Ni kipi ambacho unamwambia?
Asijisikie, asijionee aibu.
Ndio.
Apiganie anachokitamani.
Mm.
Tangu hapo akivunji sheria.
Mm.
A shout kwamba ninahitaji hiki kwa sababu ni hizi.
Mm.
Apiganie ndoto yake. Na kila kazi ina changamoto.
Ndio.
Iwe unalima kuna changamoto, iwe mfanya biashara kuna, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Mm.
Changamoto azigeuze kwa fursa.
Mm.
Asiogope, athubutu, apiganie ndoto yake na matamanio ya moyo wake, ya ndoto za maisha yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Baadhi ya walimu wanakatisha ndoto za wanafunzi.
Nimesema, nimetoa rai kwa wazazi lakini pia na walimu.
Ndio.
Wasitake tukawe wote walimu au tukawe wote manesi.
Ndio.
Watufundishe wao, watuache sisi tuchague tunataka kuwa nani. Hiyo ndo ushauri wangu kwa wanaokatisha tamaa watoto. Kwa sababu kuna mtu ni mwanamuziki lakini he or she is billionaire.
Mm.
Kuna mtu tu ni mtu wa kudesign. Sasa unataka wote tukatibu?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Kuna mtu anatutengenezea haya majengo, ndio maana unaona yanaota kila siku. Ni ndoto za watu.
Ndio.
Ni Matamanio ya mtu kutengeneza jengo kama hili. Kwa hiyo wasituchagulie ndoto, watu wache, watushauri tu. Watushauri tu kwamba nchi hii sasa ardhi imeshaisha, hakuna kujenga.
Ndio.
Sasa wanapigania kwenda kujenga, labda ufanye renovation za nyumba zetu. Maana kuna nchi hawajengi tena, sio?
Ndio.
Kwenye dunia hii.
Yeah.
Wameshajenga, serikali imeshajenga, wananchi mnahama tu gorofa hili, hamia hili ili tukarabati.
Na mnaenda huko, ndio.
Basi watupe reasons kwa nini una discourage. Ardhi imeisha, hapata kuwa na ujenzi. Kwa nini hutaki mimi niwe fundi ujenzi?
Ndio.
Kwa nini hutaki? Kwa nini? Kwa hiyo tusiwa discourage pasipokuwa na sababu. Yeah.
Ni jambo gani kwa kumalizia, kulingana na muda wetu unakimbia, ni jambo gani unashauri kwa ujumla, si wakina mama si wakina baba? Ya, kuna vitu ambavyo unaweza kuwashauri ili tuweze kuhitimisha.
Taifa letu lina amani chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan na chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Taifa hili lina amani, liko stable kwa sababu ya tunu ambazo baba wa taifa ametuachia.
Ndio.
Naomba tuzienzi tunu za upendo, mshikamano, tuzienzi, lakini kufanya kazi kwa bidii na tuchukuliane sawa kwamba yeyote anaweza kafanya chochote kwa maslahi ya taifa letu.
Ndio. Ndio. Na.
Tusichukuliane poa kwamba huyu ni mwanamke hawezi kufanya.
Nawezi.
Na kubwa zaidi, naomba, natoa rai kwa jamii. Ndio.
Utakuta mwanamke yeye ana kazi, tuseme mwalimu au tuseme dokta. Yaani kurupushani unazozipata wewe ni tofauti, kwa sababu unaweza kuzunguka huku, ukazunguka huku, ukazunguka.
Yeah.
Lakini yeye ni kazi moja ambayo kakaa sehemu moja. Ni anakuwa na nakwambia yeye yuko busy, hata muda mwingine hata familia hawezi kukaa naye vizuri. Huko upande wako inakuwaje na kurupushani za hapa na pale, wapi leo upo huko, kesho upo huko?
Hizo kurupushani zipo, lakini si ndio changamoto za hobi yako unaipigania?
Ndio.
Maana hata unaweza kuwa mfanyabiashara ukakesha usiku kucha unahangaika kushusha mizigo, ukaenda shopping ukarudi huku. Kinachotakiwa kujulikana ni moja tu. Unapokuwa mwanamke umeamua kupigania ndoto fulani, ikae tu kwenye akili yako kwamba sasa majukumu yameongezeka, na kitakachokusaidia ni discipline ya time management. Uwe na nidhamu ya kupangilia kila kitu kwa wakati wake na uwe strict. Otherwise utasimama mid of nowhere, utabaki tu na kushangaa kwamba sasa nafanya nini, unakwama na baadaye efficiency inapungua. Ukishakuwa manager mzuri wa muda na ukawa na ratiba zako, basi zikajitokeza za bahati mbaya na za dharura na za ghafla ndio zitakudisturb. Alafu baadaye hapo utaamua ufanye lipi sasa hapo. Lakini kwa kweli ukishakuwa mwanamama lazima uwe meneja mzuri wa muda na kugawa majukumu kwa nafasi, na yote yaende, lakini kwa ratiba ambayo hutapunja upande wowote ule.
Ndio. Ndio.
Mengine ya kusema kwamba nyumbani nitashinda kupika mpaka jioni, hapana. Inabidi mkubaliane tu kwamba niko kazini, basi kutakuwa na msaidizi au chef wa kutupikia pale nyumbani. Then those days ambazo tutakuwa tuko pamoja, I'll save kama mwanamke, kama mke ndani ya familia. Nitapika, nitapakua, nitafua, nitafanya usafi, nitaosha vyombo, nitatokea huku, nitatokea kule. Lakini ule muda ambao niko kazini, basi na wewe usiniambie wewe ni mwanamke, nimekoa, nimekulipia mahari, unapaswa ukae tu hapo unipikie mie. Huko hatupo sasa.
Ndio. Sawa.
Yes, turudi tukalee watoto. Vijana wetu wamepotea.
Ni kweli.
Zamani kuna jando na unyago, sasa hivi hakuna, kwa sababu tu ya ukeketaji. Lakini tunakwenda kwenye kitchen parties, tunakwenda kwenye masherehe makubwa, tumekuwa civilized, hatuna muda na watoto na family. Watoto wetu wanalelewa na kukuzwa na mitandao na sio wazazi.
Ndio.
Don'ts na do's zetu kama taifa la Tanzania watoto wetu hawajui. Worry yangu hivi baada ya kizazi hiki ambacho sisi wa miaka hiyo walau ya 80, 80, 70 tukiphase out, ninyi vijana wa siku hizi Tanzania itakuwa ni taifa la namna gani kwa haya tunayoyaona? Kwa hiyo natamani wazazi turudi chini kwenye meza ya mazungumzo na watoto na kukumbuka kwamba sisi tulilelewa, ndio maana tukawa na maadili, na hichi kizazi cha sasa kinahitaji malezi. Tumeshakiachilia kwenye mikono ya mitandao, tunahitaji tukirudishe kwenye laini ya utamaduni wa taifa hili.
Ndio. Sawa. Sasa tuhitimishe. Mtazamaji wa Lumen TV, Nafasi ya mwanamke kama tumeweza kuona hapa, kiongozi ameweza kuzungumza vingi ambavyo ukakumbana navyo, japo hata kama hujapata chochote, ila kuna kingine umekipata, huwezi ukakosa vyote. Ulikuwa nami Vanliko Kanyamala ndani ya Lumen TV, lakini pongezi kwa wote walioshirikiana nami kwa ajili ya kumaliza na kuanza kwenye kipindi hiki na kumaliza kwenye kipindi hichi. Mimi nishukuru sana, endelea kutazama Lumen TV, nuru ya ulimwengu.